Hapa DC mmefanya vizuri. Naomba nizungumze. Hapa mmefanya vizuri. Nilikuwa naangalia hizi structure tu. Hapa mmefanya vizuri. Na kitu kilichonifurahisha ni kwamba mazingira yenu mmeshaanza kuyaandaa. Maana maeneo mengine nakuta watu kuna vichaka tu vipo. Lakini the way ninavyoangalia hapa mmejitahidi, mmefanya vizuri. Hata inawezekana singe kukawa na mapungufu ya hapa na pale, lakini mmejitahidi, mmefanya vizuri. Sasa kumbukeni kwamba Mheshimiwa Rais alitoa shilingi bilioni 1.5 na ameongeza tena shilingi milioni 300 kufanya bilioni 1.8. Sasa nataka hospitali hii iwe ni hospitali nzuri, kwa sababu nyie Kibiti ni watu wenye bahati. Ni wilaya mpya, halmashauri mpya, na ninapata majengo mapya. Kuanzia jengo la halmashauri nimeenda kuliangalia na nimeagiza kabla uchaguzi haujafanyika mmesha amia kule. Hospitali ya wilaya hapa binafsi naomba niseme nimeridhika hata kabla sijaingia humo ndani. Naomba watumishi muendelee na teamwork hii. Sawa? Kama mna matatizo yenu sitaki msikie nini matatizo. Maana kila halmashauri ikiondoka sehemu nyingine kuna nini? Kuna ugonjwa. Ninachotaka muwe na teamwork, mfanye kazi vizuri. Hii hospitali hapa nadhani watu wa Kibiti sasa hivi mtu akifika hapa sasa hivi anashangaa. Ninaamini miezi 8 iliyopita haikuwa hivi. Ninaamini hapa kulikuwa na kichaka tu. Lakini leo hii hapa hata Wanyamwezi wanakuja kufanya shughuli za harusi. Naomba niwaambie ukweli, ukipata Wanyamwezi Wasukuma hapa utaona si sehemu ya kufanya harusi hapa. Sasa mazingira yanavutia. Kwa hiyo ni binafsi naomba niwapongeze. Hata kama sio kuna changamoto za hapa na pale, lakini hapa mmefanyaje? Mmejitahidi. Kwa wilaya mpya ya Kibiti kujenga majengo kama haya yanafanana mazuri. Mimi toka nakuja pale MDC naangalia kila jengo. Hapa mmefanya vizuri. Na najua mmefanya vizuri Mbwera, nadhani mmekamilisha. Mmefanya vizuri Kivinja A. Sawa? Na mmefanya vizuri hapa. Na Kibiti pia tumesha nani? Tulipeleka fedha eh? Kibiti kituo cha afya. Pale hatujapeleka. Lakini Kivinja A, Mbwera na hapo hospitali ya wilaya. Na nimeenda kuangalia jengo lenu la halmashauri. Imeonekana fedha ndio kidogo zimechelewa. Tutaenda kuhangaika fedha zipatikane, jengo likamilike, mwende mkakae katika gorofa yenu mjidai. Hii ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Ninaamini watumishi wakifika katika mazingira hapa wataendelea kufanya kazi vizuri. Na injinia, hongera sana kwa usimamizi wako. Mkurugenzi wenu nadhani yuko katika mambo ya nani? Ya uchaguzi. Hongereni timu weki, watumishi niwapongeze, endeleeni kuweni na umoja, msonge nini mbele.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.